Linategemea vijana. Taifa lolote linategemea vijana wanaoipenda nchi yao, vijana ambao wanatanguliza maslahi ya nchi yao mbele. Na tunaye bahati nzuri sana, Mungu ametupa rais ambaye anaipenda nchi yake kuliko kitu kingine chochote, ambaye anasisitiza kwamba maendeleo ya Tanzania yataletwa na sisi wa Tanzania. Na tunapozungumza sisi wa Tanzania, tunazungumza sisi vijana wa Kitanzania. Sasa lazima tutengeneze vijana ambao wanaipenda nchi yao, wako tayari kujitoa kufanya kazi, wako tayari kuitetea na kupigania amani na mshikamano ambao tumeachiwa Watanzania na waasisi wetu. Hivyo basi, mashindano haya ya Kurugenzi Cup 2018 ambayo yanaanza leo, dhamira yake ya dhati ni hiyo moja tu. Tunataka tushikamane kama vijana, tufundishane namna ya kujikwamua kutoka katika hali ya uchumi tulionayo. Na ndiyo maana tutakuwa na semina ya ujasiriamali kuanzia tarehe 19 na tarehe 20. Lakini katika kipindi hiki chote tutakuwa na muda wa kuzungumza pamoja, tupeane ari ya kuwa wawajibikaji katika yale mambo ambayo tunayafanya. Kama tunafanya kazi, tunafanya biashara, basi tufanye kwa ufanisi na tufanye kwa manufaa ya nchi yetu. Tuweke mambo mengine yoyote yanayotuzuia kuelekea maendeleo pembeni, tufocus au tuelekee katika maendeleo. Lengo letu pia ni kujenga uzalendo ndani yetu. Tunayo nchi nzuri yenye rasilimali nyingi na ambazo tukizitumia vizuri tunaweza kufaidika kama Watanzania. Ukizungumza Mbulu tu yenyewe, ziko fursa nyingi sana. Na hivyo basi tunataka tuzitambue fursa tunazo Mbulu, tuzitumie kwa kujiletea maendeleo wenyewe. Na sisi kama Watanzania vijana lazima tuipende, lazima tuipiganie, lazima tuone Tanzania yetu, na ndio uhalisia, ndio nchi pekee nzuri sana duniani ambayo tunaweza kuwa chochote ambacho tunaweza tukaamua kuwa. Hivyo basi nitoe wito na nikaribishe sana sana vijana wote tujumuike pamoja katika wiki hii ili tuweze kufanya kile ambacho tunatamani kuiona Mbulu iking'aa kitaifa na kimataifa kama enzi zile za zamani. Tunazo historia nzuri sana za Mbulu. Tunao watu ambao waling'aa sana miaka ile, miaka ya 68, kina tunazungumzia wazee wetu kama John Stephen Akhwari, ni jina kubwa duniani na anatokea Mbulu. Kwa nini tusiwe na wachezaji wa mpira wazuri ambao wanachezea kitaifa na kimataifa ambao wanatokea Mbulu? Na hiyo itawezekana tutakapoanza kuonekana kwenye vyombo vya habari vikubwa, lakini pia itapata fursa ya kujiuza sisi kama vijana, kuuza vipaji vyetu kwenye timu kubwa, na hivyo basi tutaweza kutambulika wana Mbulu. Mbulu oye!